Hi ladies and gentlemen. So guys, leo Kasolo ndio tulikuwa tunatarajia maybe anaweza toka huko GK prison, but unfortunately he won't be outside of that gereza. And guys, tuendelee tuna kuomba. Kuna kawimbo kengine kanaimbangwa, kuna siku itafika machozi yatapanguzwa. Yaani nataka kuambia Kasolo akiwa pale akumbuke Mungu, na ningetaka kumwambia Mungu peke yake ndio awezi akamwangusha, lakini binadamu atakuangusha. You think you have a genuine friends, Kasolo, but the same people you think they are your friends, they are your worst enemies. I'm telling you the truth. They are just there celebrating your downfall. Some, they are just happy because you are inside that jail. Wako huku kwa mitandao wanaongea vile wanataka, but once you come out of that cell, they are the one to start showing you a smiling face. Stephen Kasolo, ukiwa hapo, know your friends very wise. Na wewe Masekete, Jackson Masekete, wewe sitakataa kukuongelelea. Wakati ambao unasimama unasema bibi yangu anasaidia mama ya Shane, na wewe uko Mombasani na huyo ni babako ako pale anateseka, what do you mean? Like mimi saa hii babangu ashikwe, my friend, I'm telling you I'll be crazy. I'll be like nitaenda kila mahali popote, at least nione kama atawachiliwa. Lakini wewe unasherekea, wewe ndio huyo studio maekanisie maekanisie. What is that? Manze, tuombee Kasolo. Ukiomba tamka kitu kuhusu Stephen Kitole Kasolo. Unajua saa zingine shetani anatumianga mtu ndio mtu abadilike. I know guys you are here mkisema oh, zile matusi ziko TikTok, sijui wacha ozee jela, sijui wachani tusiseme hivyo. There is still tomorrow. Na guys, no one is perfect in this planet Earth. In this land of living, no one is perfect. Tulikuwa tumegojea sana Kasolo aachiliwe leo, but unfortunately mwenye ako na hii kesi ni Mamwa Ndeke ambaye ni Stella Mengele, but today she didn't even appear in the court, kumaanisha bila yeye hakuna kesi yenye ingeendelea. Na pia Kasolo alikuwa amepewa 7 good days to apologize, but nyinyi fans tu ndio mulienda mkamwambia asi apologize. Nyinyi tu fans mkaenda mkaambia Kasolo don't apologize, sijui bla bla. See now he is suffering alone. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Kasolo, hawa watu walikudanganya, wakakudanganya, at the end of the day ukaingia kwa shimo peke yako. You could have apologized, man. You could have apologized to these people. Aki guys, mimi hata sijui niseme nini. I feel so sorry for Kasolo. The same called lawyers ndio wamemwacha. Wameenda. Kasolo is at his own. Who will help Kasolo to come out of that jail? Kama sio maombi. And this is why I'm telling you guys tukwame kwa maombi. Tukisimama kwa maombi, hayo yote yatapita. Tukisimama kwa maombi, hayo yote yatapita. Peace Mulu, uko wapi? Ulikuwa kwa live mkitusi Stella Mengele. Saa hii unapaswa kuwa kwa line ya front line. Kila saa unafaa kuwa uko pale JK prison. Masekete unafaa kuwa uliacha hiyo kazi ukakuja kushughulikia babako.
Kambiuni uko wapi? Unapaswa kuwa kwa front line mkishughulikia Kasolo. Kasolo ameachwa na malawyers. Malawyers ndio hao waliongea vile waliongea. Malawyers before Kasolo aende kotini walikuwa wamesema hii kesi ikipelekwa kotini itakuwa worse. Kasolo akaambiwa apologize. Little did he know that akikataa kuapologize hii kitu itanonoka, inonoke, nonoke, no, kinonoke, kindu kinonoke tola teila nini sita omurenda. See now, he is suffering a lot alone because of people, the so-called friends. Na leo hii ndio maana nawaambianga there is hakuna mtu kama rafiki. Rafiki mwenye hawezi akakuacha ni Bwana Yesu peke yake. Trust in him. For me guys, mimi nasemanga kuna Mungu aliye mbinguni. Mungu na ambaye ananyesheanga mvua wabaya na wazuri. Mungu mwenye na ambaye analetanga giza usiku, analeta mchana siku ikifika. Kasolo, choose your friends wisely. Mimi yangu tu ni macho na nataka na kuombea sana utoke, alafu ukishatoka nione wenye utakaa nao. Choose your friends wisely, Kasolo. Otherwise kitakuramba tena. Na watu, wacheni niwaambie, nyinyi fans ndio mnafanya hii kitu ikue mrefu. Munaenda munaanza kupost mkitusi Stella, why? Mpaka mmemfanya aweke nini yake private. Sisi kama mafans tunapaswa kukaa kimya hivi. Na kama ni kelele, let action speaks louder than words. Wacheni na maneno mingi. Tafutieni solo lawyers wenye wako qualified. Wachaneni nao maloya wengine, ati lawyer ndio huyu amelipwa pesa, alafu anasema ati hii kitu mtu ako kotini ndani na lawyer unasikia akisema ati yeye atakesia akiwa outside. Na judge mwenyewe amekataa cash bail. Na lawyer anasema atakesi hii kesi akiwa nje. Na huyo ni lawyer mwenye na ambaye amekula nini pesa. Kama wewe unajua, and I want to appreciate Mbisengo. Mbisengo alitusiwa sana na Kasolo, lakini leo hii yeye ndio amesimama na Kasolo peke yake. And Mama Shine, kwama kwa maombi. And I napenda sana Mama Shine. Yeye ananga mdomo yake tu ni action. Na Tabitha mahali huko, ombeni sana, ombea mtoto wako. Mungu aliye mbinguni, he is the final judge. He is the lawyer to Kasolo. I'm telling you the truth. Kasolo, he will be freed. Hata kama sio leo, hata kama sio kesho, hata kama sio next week. Lakini atatoka tu. Na atatoka akiwa kiumbe kipya. That's what I can say. Allow me to end this video here. Sitaki kunono cha kindu ki.